Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila asubuhi na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwamba toka jana na usiku wote tumekuwa tuna maombi ya kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto wetu, maagano, kuweka agano na Mungu kwa ajili ya watoto wetu, na tunamshukuru Mungu kwamba tumeenda na kumaliza salama, na tutapumzika kidogo, na ndani ya siku hizi chache tutaingia tena kushughulika na kona nyingine ya mahali ambapo tunataka Mungu afanye agano na sisi. Na leo ninaenda wakati napumzika kwa wale watu ambao jana hawakupata fursa, aidha hawakusikiliza ibada kwa wakati, wakajikuta wameshindwa kutuma picha za watoto wao na kuweza kufuata maelekezo yote ya ibada ya jana, basi ni nafasi yao leo kuweza kuzisikiliza ile ibada ya jana. Nimalizie hao wachache wachache waliobakia. Na leo nataka twende tukajifunze kwa habari ya maombi kwenye kona fulani hivi. Roho wa Bwana amenisemesha hapo. Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha waraka wa Yakobo, ile sura ya kwanza. Nitaanza kusoma ule mstari wa 5. Maandiko anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Tunaona hapa huu waraka wa Yakobo unaeleza, Paulo anamwandikia wa Yakobo, anamweleza jinsi ambavyo mtu akipungukiwa na hekima basi aende kuomba. Alafu anasema kwamba aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari ambalo linapeperushwa huku na huku, na mtu yeyote ambaye ana shaka hawezi kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo sasa maombi, unapoomba ni lazima mwamini aelewe ya kwamba anatakiwa aombe kwa imani pasipokuwa na shaka. Na ndio maana huwa anafundisha mara zote kwamba kipingamizi cha imani ni hofu, wasiwasi na mashaka. Hiyo ndio kipingamizi ambacho kinachoweza kupinga imani yako, pale ambapo unaletewa hofu, unaletewa wasiwasi, unaletewa mashaka, na unakuwa kama wimbi linalopeperushwa huku na huku. Maandiko yanaeleza katika kile kitabu cha Marko ile sura ya 11 mstari wa 24, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote miaombayo mkisali, aminini ya kwamba yametukia, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo inamaanisha tunapoomba tukiamini ya kwamba tuliyoyaomba yametukia, nayo yatakuwa ya kwetu. Kwa hiyo ukiomba usipoamini kwamba yale uliyoyaomba hayajatukia, bado yanakuwa sio ya kwako. Na anasisitiza hapa, tunaporudi kwenye kitabu hiki cha Yakobo, anasisitiza ya kwamba mtu awaye yoyote aombe kwa imani pasipo shaka. Pasipo shaka. Nini maana ya shaka? Ni maswali, ni sauti inayokuja wakati wa maombi ama kabla ya maombi ama baada ya maombi, inayosema na wewe na kukukumbusha vitu ambavyo kuonyesha kwamba unachokiomba ni kikubwa kuliko uwezo wa Mungu. Inajaribu kukuelekeza kwamba unachokiomba hakina nguvu ya kukutoa hapo ulipo. Inajaribu kukuelekeza ya kwamba Mungu ni wa bahati nasibu, kwamba unaweza ukaomba akakupa ama asikupe. Inajaribu kukuelekeza ya kwamba unachokiomba hakina mashiko mbele za Mungu. Mambo yote hayo kwa ujumla wake huleta hofu, huleta wasiwasi, huleta mashaka. Sasa Paulo anamwambia Yakobo kwamba lazima waombe kwa imani pasipokuwa na shaka lolote. Anasema kwa sababu mtu mwenye shaka katika maombi yake ni kama upepo unaopelekwa huku na huku, wimbi linalopelekwa huku na huku kwa upepo. Nini nataka kusema asubuhi ya leo?
Tunafanya maombi kila siku. Unapoamka unafanya maombi, mchana unafanya maombi, usiku unafanya maombi, unakuwa na maombi yako ya binafsi. Wapo watu wengi ambao wanashirikishana na mimi kwa habari ya maombi. Hasa mchungaji, nataka niombe, lakini unakuta katika mazungumzo yake kama ana shaka. Sasa kama ndani yako una shaka juu ya kile unachokiomba kwamba hakitatokea, hakiwezi kutokea. Ni mpaka ile shaka iondoke ndani yako, umwamini Mungu. Sasa unaposoma, ukienda kusoma kule kwenye kitabu cha Warumi, utaona maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo utamwaminije Mungu? Lazima usikie, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kwa hiyo unapozidi kusikia neno la Kristo, imani inaumbika ndani yako. Unapotafakari neno la Kristo, imani inaumbika ndani yako. Hofu haiondoki kwa jambo lolote, ila inaondoka kwa imani. Imani inaingiaje? Inaingia kwa kusikia. Na ndio maana dumu sana kulisikia neno la Kristo, dumu sana kuomba kwa imani, kwa maana ya kwamba unapolisikia neno, ile ujasiri wa ndani, ule uhakika wa mambo yatarajiwayo unakuwapo ndani ya maisha yako. Na baada ya hapo unaomba ukiamini ya kwamba yote uliyoyaomba tayari yamekwisha kutukia, nayo yamekuwa ya kwako. Kwa hiyo ni vyema sana unapoomba ukiamini ya kwamba unaloliomba tayari limetokea, tayari unapokea muujiza kutoka kwa Bwana. Ni lazima ujijue wewe ni nani, unayemuomba ni nani, ana nguvu kiasi gani, muunganiko kati yako wewe na yeye ukoje, huo muunganiko una nguvu kiasi gani? Kuna vitu ambavyo unatakiwa utafakari, halafu ufanye kitu kwa imani, uombe kwa imani. Chochote unachokifanya fanya kwa imani. Anasema lolote mtakalolifanya nje ya imani ni dhambi. Kumbe kila unachokifanya fanya kwa imani. Kuomba, omba kwa imani. Unaposikiliza neno, sikiliza kwa imani ya kwamba ninachokisikia kinaenda kuleta mabadiliko ndani ya maisha yangu. Unapotoa, toa kwa imani. Wapo watu ambao wanatoa lakini hawatoi kwa imani. Yaani anatoa, anasema wacha tu nitoe tu, wacha nitoe tu, lakini hana ndani yake imani ya kwamba anatoa, anapanda kwenye udongo wenye rutuba na kesho atavuna sawa sawa na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo lazima mtu mmoja anapoenda kutoa awe na picha ya mpanzi anaenda kupanda mbegu, akiamini ya kwamba ile mbegu inaenda kupiga kelele, ile mbegu inaenda kuzaa matunda, ile mbegu inaenda kukumbuka, inaenda kuleta ukumbusho kwenye kiti cha enzi. Unasoma maandiko unapata imani. Ndio maana imani huja kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo, kwamba maandiko yameeleza. Jana tukasoma tukasema, nileteni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Je, unapopeleka dhabihu sasa tunaangalia hivi dhabihu unapoipeleka ukaitamkia, hilo linageuka kwa agano. Mnakubaliana na Mungu kwa sababu kinachoweka ni maagano, ni sadaka yako na maneno unayoyatamka. Sasa ni mara ngapi huwa unaenda kanisani unatoa sadaka pasipo kutamka neno lolote kwenye ile sadaka? Mara ngapi unatuma sadaka kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana lakini hauitamki chochote? Ni mimi ndio nayesisitiza, ukituma sadaka, hebu niandikie message, hebu niandikie message. Yanajaribu kukutengeneza, usije ukatuma tu alafu kaondoka. Nitumie message ili niombe, ili nitamke. Lengo ni kutaka kufanya ile sadaka uliyotuma na yale maneno nitakayoomba yawe agano ya kufuatilie. Sasa unapofanya vile, mimi naamini kinachoenda kutokea, ninaelewa kinachoenda kufanyika kwa sababu tayari imani imeumbika ndani yangu kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo ambalo limeeleza dhahiri kabisa ya kwamba sadaka huleta ukumbusho, sadaka hupiga kelele kwenye kiti cha enzi, sadaka huachilia majibu, sadaka inaleta ukumbusho, inaleta ukumbusho. Unasoma maandiko yanaeleza mambo yote hayo. Sadaka hutengeneza agano. Sasa yale unaposikia, imani huumbika ndani. Kwa imani huja kwa kusikia. Hata unapoomba, unavyoomba mambo yako yote lazima uombe kwa imani, ukiwa na uhakika kabisa ya kitu unachokifanya. Usiombe kama mtu anayetupa jiwe kwenye giza kwamba anatupa tu litakalompata ndio hilo hilo. Omba ukiwa na target ya kujua ya kwamba ninachokiomba Bwana amenipa. Haijalishi ninaendelea katika maumivu, lakini Bwana Ameniponya. Haijalishi naendelea katika hali ya madeni, lakini Bwana amenifungua kwenye madeni. Haijalishi naendelea katika hali ya dhiki, lakini Bwana amenipa neema. Yaani haya ni mambo ambayo natamani kila mtu aelewe. Nimekuwa nikifanya maombi ya watu wenye madeni kwa muda huu mrefu kidogo. Ninapata shuhuda leo asubuhi. Kuna mtu amenitumia message ananiambia, nimeituma kwenye zile shuhuda, na nakusihi zile shuhuda usio unazifuta tu. Natamani kila mmoja awe anazisoma na kuzifuatilia kwa sababu zinakuza imani yako. Kuna mahali unaweza ukapitia utakumbuka shuhuda fulani iliyotolewa muda fulani, halafu itakusaidia. Kwa hiyo usije ukazichukulia zile shuhuda kama kitu cha kawaida. Kwa sasa akaniandikia message asubuhi, ananiambia kwamba mchungaji, ninashangaa kwa sababu nimeenda kusamehewa deni ambalo kila wiki lilikuwa linazalisha 100,000, yale madeni ya riba yale yanazalisha 100,000, na hatimaye nimeweza kusamehewa kwa ajili ya maombi tu, nimeweza kusamehewa. Wakati naomba aliamini ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Kwa njia gani haelewi, lakini anaamini kuna jambo Mungu amelifanya. Na wewe nataka lolote tunaloliomba ama unaloliomba, amini kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya, kuna jambo Roho wa Bwana anaenda kukifanya ndani ya maisha yangu. Unapotembea katika mtazamo huo, wewe unatembea kwenye imani. Kwa hiyo nataka mtu mmoja aanze kutembea kwenye imani. Nataka mtu mmoja aanze kuomba kwa imani. Ukimwamini Kristo Yesu, ukiamini kwamba amefanya jambo jipya ndani ya maisha yako, kuna jambo jipya limeachiliwa ndani yako, unamwamini Bwana, na yale utakayoamini yote utahesabiwa kuwa haki. Na ndio maana hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo unakuta Ibrahimu anasema alimwamini Mungu, alihesabiwa yote aliyoamini kuwa haki yake. Kwa imani huleta haki. Imani inakuhesabia haki kwenye yale uliyoyaamini, na lazima yatatokea kwa jina la Yesu. Ninaamini kabisa ya kwamba kuna mtu mmoja nimeongea na moyo wake aliyekata tamaa kabisa, alafu amedhani ya kwamba hakuna tumaini jipya, aliyepungukiwa na hekima ya Mungu kabisa ya kwamba hakuna jambo linaloweza kutokea kwake. Nataka niombe, na ninaloliomba linaenda kutokea kwako kwa jina la Yesu. Ninaloliomba linaenda kudhihirika kwako kwa jina la Yesu, na utamwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa kuwa umesema nasi kupitia ibada hii, umesema na mioyo yetu, Mungu aliye hai. Asante kwa maana tunapoomba tunahitaji kuomba kwa imani ili tuweze kubeba yote tunayoyaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, yupo mtu mmoja ambaye unasema naye asubuhi ya leo, ambaye amekuwa na maombi ya muda mrefu juu ya jambo lake ambalo limekuwa kama tanzi kwake, lakini anaomba akiwa hadhani kama litatokea, akiwa anaomba akidhani ya kwamba anaomba kama bahati nasibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba ukalithibitishe neno lako. E Mungu aliye hai, ninaomba ndani ya maisha yake jambo liwalo lolote analoliomba, mpe neema ya kuomba kwa imani, mpe neema ya kuvuka mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo watoto wako wanaenda kufanya kazi, wengine wanaenda makazini, wengine wanaenda kwenye biashara, wengine wapo nyumbani, wengine wanafanya kazi wao yoyote. Kwa jina la Yesu ninaitamkia siku ya leo ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya milango kuwa wazi, ikawe ni siku ya neema, ikawe ni siku ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka neema na rehema siku ya leo, ikawe milango wazi mbele yao, hakutakuwa na mlango uliofungwa katika jina la Yesu. Ninatamka afya njema kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho za hofu katika jina la Yesu. Utakuwa mbali na kuonewa, wala hofu haitasogea kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na roho za hofu. Hofu kwa jina la Yesu toweka ndani ya maisha haya. Ninaamuru hofu toweka kwa jina la Yesu Kristo. Wasiwasi, mashaka toweka kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila mapando ya nguvu za giza ndani ya maisha yako, ninayaharibu yote kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninang'oa kila uharibifu adui aliyoupanda ndani yako kuleta mateso ndani yako, ninaung'oa uharibifu huo katika jina la Yesu. Kila mawazo mtawanyiko, mawazo mabaya yanayoleta hila ndani ya uharibifu na uharibifu ndani ya maisha yako, ninang'oa mawazo mabaya, ninang'oa tafakari mbaya, ninang'oa mateso yapitiayo kwenye tafakari, Ninafunga tafakari mbaya kwa jina la Yesu. Ninafunga tafakari mbaya kwa jina la Yesu. Pokea neema sasa, pokea rehema sasa, pokea ushindi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako Bwana. Ninatamka mafanikio kwa watoto wako, wakafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaiongelea ile milango na malango yanayoleta baraka kwa watoto wako yakawe wazi kwa jina la Yesu. Baraka zikamiminike kwa jina la Yesu, neema ikaachiliwe kwa jina la Yesu, kibali kikaachiliwe kwa jina la Yesu, milango ikawe wazi kwa jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa rehema zako, maana hakuna uharibifu utakaopenya ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Kila mipango ya nguvu za giza dhidi ya afya yanayenisikia wakati huu, ninaing'oa ile mipango ya giza, ninang'oa roho za kuzimu, yale malango ya kuzimu yanayofunguka kuleta magonjwa ninayafunga katika jina la Yesu. Hakutasikika ugonjwa ndani ya maisha haya tena kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kuwa mzima, pokea neema ya kuwa mwenye afya, pokea neema ya kuwa mshindi katika afya yako, afya ya watoto wako. Amani ikawe dhahiri ndani yako. Ninatamka amani kwenye ndoa yako, ninatamka amani kwenye familia yako, ninatamka amani kazini kwako katika jina la Yesu Kristo. Amani kadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa rehema na neema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako Roho Bwana. Sifa na heshima ni zako Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana, ukawe na siku njema yenye rehema na neema kutoka kwa Bwana. Unaongea na Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0625953030 ama 0686953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.